Vyote vya dunia vina mwisho wake, nao ni jehanamu. Anasa za dunia zote zina mwisho wake, nao ni jehanamu. Raha zote za dunia zina mwisho wake, nao ni jehanamu.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yashua ali hai. Apewe sifa Yeshua. Leo nimekuja kuzungumza kuhusu unabii hale brese masai iri kori masia kuri wasait kirimanait rasai hira isai siasai. Haleluya. Roho Mtakatifu anakataa nisiwafunze kuhusu unabii. Hiyo ndio hiyo, kama unaweza tafsiri hiyo lugha itafsiri, lakini hiyo lugha inakataa nisiwafunze kuhusu unabii, maana hamtaelewa kwa sababu bado ninyi hamjafikia level za utakatifu wa kuelewa nabii za Biblia. Haleluya. Lakini nilikuwa nataka kufunza Isaya mlango wa 41 yote. Sasa nitakufunza utakatifu. Sasa hivi masomo ni utakatifu tu. Haleluya. Utakatifu ni nini? Utakatifu unaingiaje kwako? Na utakatifu ni nini? Mtu hawi mtakatifu asipofanywa mtakatifu. Haleluya. Ina maana mtu haokoki kama hajaokolewa. Maana yake ni kai saitri masaikaiti. Mo sai glory masi. Maana heka masia. Maana yake ni hii. Yaani mtu haokoki asipookolewa. Yaani ina maana ukiokolewa na mtu ambaye ana nia mbaya, utakuwa mbaya. Na ukiokolewa na mtu ambaye ana tabia chafu za dhambi, maana uokovu wako utakuwa na matone ya dhambi yake. Yaani ina maana msherati akikuhubiria ndio utaanza kujisitiri, utaanza kunini nini, lakini utakuwa na roho ya usherati juu yako. Haleluya. Utakatifu unatoka kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Utakatifu wa viungo vya mwanadamu. Nimekuambia utakatifu ni wako tu na Mungu. Imeandikwa, iweni watakatifu kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu. Ina maana gani? Kwa namna nyingine unasema iweni na Roho Mtakatifu kama yeye alivyowaita alivyo na Roho Mtakatifu. Haya. Namna nyingine ni kwamba lijueni neno lililo hai kama yeye alivyowaita ayajuavyo maandiko matakatifu. Kwa sababu kila aniaminie hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Mimi nimekuja duniani ili ninyi muwe na nuru, nayo nuru ikae ndani yenu, nanyi mpate kuwa na nuru ndani yenu. Kama mimi nilivyo na nuru ya Baba ndani yangu, nanyi mpate kuwa na nuru yangu ndani yenu. Mimi nimekuja kuwahubirieni ninyi ili muepuke jehanamu, kama mimi Baba alivyoniepusha na uovu wa dunia hii. Maana Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Mimi na Baba ni umoja. Nanyi mtakaa ndani yangu kama mimi nikaavyo ndani ya Baba. Maana Baba amenipa jina lake, nami niwaokoe wanadamu kwa jina lake, na jina la Baba ni Yashua. Jina la Yashua limepewa mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kila aliaminie jina la Yashua hatatayarika, bali atapita toka mautini mpaka uzima. Maana sio wengi wanaliamini jina hilo. Maana wengi wamefunikwa macho na Ibilisi. Tumuombeni Baba akawafumbue macho yao. Kila anitazamaye atafumbuka macho yake, naye ataona nuru, nayo nuru itakaa ndani yake, naye atakuwa na nuru mwili mzima. Haleluya. Macho yako yakiwa giza, mwili wako wote ni giza. Ina maana macho yako yakiwa na dhambi, mwili wako mzima ni dhambi. Mdomo wako ukiwa mchafu, una maneno machafu, ni wa majigambo, ni wa kujisifu, ni wa kutusiana, ni wa uongo. Ina maana mwili wako mzima ni dhambi. Haleluya. Masikio yako yakiwa dhambi, ina maana mwili mzima umejaa dhambi. Maana mlango ukiwa mchafu, nyumba ni chafu.
Haleluya. Ina maana kwamba hii milango yako, akili chafu, ina maana mwili umejaa uchafu. Haleluya, halemasika lamandri wasaya. Haleluya. Nataka nikusomee hiki kitabu. Haleluya. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mathayo 5 kuanzia mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa kwanza ngoja ni tafsiri hapo. Wewe uliokoka ni nuru ya ulimwengu. Unafananishwa na taa. Taa inawamulikia walio gizani. Taa yenyewe ni nuru. Kwa hiyo lazima uwe nuru ili uangaze. Na unakuwaje nuru? Lazima nuru ikujae. Kwanza nuru mwenyewe, mwana wa Adamu akasema, mimi ningalipo duniani, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mimi naye kuhubiria, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Ndio maana nakupa nuru ya mafundisho ya kweli ili upate nuru yangu ndani yako. Roho Mtakatifu ndo nuru. Haleluya. Ndo taa. Kwa hiyo huyo Roho akiwa ndani yako unakuwa nuru mwili mzima. Ukiwa nuru mwili mzima unaangazia wenye dhambi. Ina maana mwenye dhambi atahubiriwa kwa matendo yako. Lazima matendo yako yawe tofauti na mwenye dhambi 100%. Kama kuna kitu ambacho uko nacho kinafanana na mwenye dhambi, huingii. Imeandikwa bali kinyonge. Kinyonge ina maana katika maombi wewe ni mnyonge, katika kusoma Biblia ni mnyonge, katika kumwamini Mungu ni mnyonge, katika kuimba ni mnyonge, katika kuhubiri ni mnyonge. Yaani kila kitu cha Mungu ukifanya kiunyonge, hale selemandre bosaya hikalamara basika. Ina maana kwamba wewe ni mnyonge katika utakatifu, ni mnyonge. Mtu ambaye huwa anatenda dhambi katika wokovu wake, ina maana ni mnyonge wa utakatifu. Kwa hiyo bali kinyonge, na yeye atendaye machukizo. Machukizo ni nini? Kila jambo lisilompendeza Mungu ni chukizo. Kwa hiyo jiulize, matendo yako yanampendeza Mungu? Na matendo yako yafananishwe na ya mwana wa Adamu. Biblia ndio mwana wa Adamu. Jipime kutumia maandiko. Hosa la paili isa mentara kariasika jesa limondre basaya deria sela badaya masi tika ramalandi ya wasendera wasi. Haleluya! Nuru iangaze. Imeandikwa, andika. Yohana akaambiwa na Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu yao. Haleluya! Wapate kupumzika baada ya taabu yao, maana matendo yao yafatana na wao. Uokovu sio mambo mengi, ni matendo. Uokovu sio mafuta ya upako, sio maji, sio chochote, ni matendo. Kalabayaseka. Amini na kuambia, yeye asiyetenda utakatifu hawezi akarithi ufalme wangu mimi. Mimi sikai na wenye dhambi kwenye ufalme ule unaitwa mji mtakatifu. Kila atakaye urithi mji ule ambao ni mbingu mpya na nchi mpya, Ambayo mimi ninatawala hiyo, lazima awe na muhuri hapa, ameandikwa mtakatifu. Yani you qualify as a holy saint. You qualify as a holy one. Hosaitaidrisesa. Imeandikwa holy and reverend are his name. Holy and reverend are his names. Ina maana wewe jina la Mungu mtashare na Mungu jina lake. Wewe utashare na mimi jina langu na Baba yangu aliye ndani yangu. Ina maana mimi ni mtakatifu, lazima uwe mtakatifu. Utakatifu unakuja nini? Wakati utatubu dhambi zako, umejawa na Roho Mtakatifu. Dalili ya kujawa ni lugha za malaika. Kisha matendo yatakayokufuata yanayoelekezwa na huyo Roho Mtakatifu ndo utakatifu. Ina maana huwezi ukawa mtakatifu pasipo na Roho. Yohana akaambiwa kwenye Yohana 7, Ufunuo wa Yohana 7, hawa ni akina nani? Mmoja wa wazee 24 wakamuuliza. Yohana akasema, Bwana, wewe wajua. Akamwambia, hawa ni wote watokao kwenye dhiki ile iliyo kuu, waliosafisha mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Niliwaambia damu ni nini? Damu sio hii ya kutiririka. Damu ni fumbo la kumaanisha kwa roho ya mwana kondoo. Roho ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Yohana 6:63. Maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Ina maana kwa maneno waliosafisha mavazi yao kwa maneno ya mwana kondoo. Haleluya! Maneno ndiyo matendo. Ndio maana mbingu na nchi zilivyoumbwa, Mungu alisema na kuwepo na mbingu na ikawa. Kwa maana maneno ya roho ndiyo matendo. Mungu akisema kitu ndiye anakitenda. Haleluya. Ndio maana kukiwa na kiwete nikisema inuka na ndiye anainuka. Ina maana inuka ni matendo. Ndio maana unasikia kwamba kinywa chenu kisitoe maji masafi na maji masafi na maji machungu. Haleluya. Haleluya. Akalamase kayamasi. Ninyi ni nuru. Ukitaka kujua ni nuru, lazima giza na nuru viwe na tofauti kubwa. Sasa hivi kukiwa na giza kuna tofauti kubwa na kukiwa na nuru. Ina maana una mambo ambayo unaweza kumwambia mwenye dhambi ambayo hana. Sio kusema kwamba sijui nani kama hawa watu wa Yesu. Sio kusema kwamba Yesu mwenye dhambi si anajua Yesu. Mwambie Yeshua kesa Masihi. Yaani lazima mwenye dhambi aone thamani ya wokovu wako. Thamani. Ina maana tena ukitaka kujua wewe ni mtakatifu, kuna kuanga na tofauti kubwa baina yako na mwenye dhambi. Yaani mwenye dhambi haombi, unaomba. Unaomba sana mwenye dhambi. Wenye dhambi wanaombanga wakienda kulala. Wanaomba wakiamka. Kwa hiyo sio maajabu, wanaomba maombi matatu tena ya dhambi. Kwamba Baba nakushukuru nisaidie naenda kazini. Pia unaamuka. Unayejiita mtakatifu. Unaamka pia, Baba nisaidie naenda kazi. Where is the difference? Mwenye dhambi anasuka, unasuka. Where is the difference? Ninyi ni nuru. Nuru inaangaza kwa kuvaa na ndani yako uangaze. Pesa la kaitri esenta. Msipende hela. Hola siasa. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, si kuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Haleluya. Mpaka yote yafanye nini? Yatimie. Haleluya. Anawaambia kwamba sikukuja, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati Au manabii. Torati ni nini? Watu wengi wana comment kwamba sijui napinga Biblia nini. Wewe huna maarifa, umepungukiwa. Hii Biblia natumia hii Biblia kuhubiri. Si mnaona nikisoma Biblia? Ni kwa sababu msidhani nalikuja kutangua Biblia hii, lakini naifunza vizuri inavyostahili, sio kama ninyi mnavyotaka. Mtu akihubiri injili ambayo yeye anaitaka, sasa unaenda wapi? Unamwabudu nani? Unajiabudu. Maana unataka kusuka na kuambia Mungu anaangalia roho, ndo unakimbia unasuka. Ibilisi. Unatumia mapambo, unakurupuka kutext, oh sijui mara nini, wapambe wa dini. Waovu nini? Nimeitangua wapi Biblia wakati naisoma nikifafanua? Mimi nimekuja kuitimiliza Biblia kwa mataifa. Usidhani mataifa wanaurithi ufalme wa mbinguni sasa hivi virahisi hivyo. Wanaishia jehanamu karibu wote. Wewe unapayuka maana hujui. Nasema nachokijua. Hata wewe mwenyewe yani hujawahi kusikia sauti. Wengine wanakuja, oh, mara ninapokusikiliza Roho Mtakatifu hashuhudii. Wewe una Roho Mtakatifu? Wewe una Roho Mtakatifu? Vipandikizi vya mashetani tu. Umejawa na akili na uovu. Wewe una Roho Mtakatifu kweli? Kwa comment yako tu nimeshajua wewe ni mwenye dhambi. Wale wanaojifanya wanajua watapotea. Siku za Nuhu kuna watu walijifanya wanajua Mungu sana, si walipotea? Sodoma na Gomora walijifanya wanamjua sana, wakakosa kumsikiliza Lutu, si waliangamia? Israeli kulikuwa na manabii za Baali 400 na kitu, wakajifanya manabii wa Baali wanajua sana. Unadhani paka manabii wa Baali kukubali kwenda kupishana na Eliya kuita moto walikuwa wamefikia wapi? So walikuwa wanajiona kwamba wanajua sana, Israeli wako nyuma yao, mpaka wafike mahali pa kusimama mlimani na Eliya, nabii mkuu Eliya. Walikuwa wamefikia wapi? Haleluya, seka ya Masihi. Ina maana ya kwamba, sikiliza, ina maana ya kwamba shetani pia hutaka kujitukuza. Kwa hiyo sio maajabu ninapoona watu wana behave kishetani, ni kwa sababu shetani anajitukuza kukutumia hata kama unajua ama hujui. Haleluya. Biblia hii imetafsiriwa vibaya na wazungu. Nikikuuliza unabatizwa kwa maji mengi, nani alitafsiri kubatizwa kwa maji mengi kwa Biblia? Utakuja kusema Petro alisema. Kwa akili ya ujinga ya dhambi. Wakati Petro mwenyewe, sio Petro alikuwa mwanadamu. Paulo anawaambia ukweli, sisi tunafunuliwa kwa sehemu. Ina maana hata Paulo hakujua vyote, alijua kwa sehemu. Mbona Paulo anasema tunabatiza kwa maji katika neno? Ina maana Biblia inajipinga. Biblia haijipingi, wewe mwenyewe ndo unajipinga, ndo uko na giza na shetani. Sikukuja kuitangua Torati, nimekuja kuliandaa kanisa la siku za mwisho. Kila mwanadamu awe mtakatifu, ajazwe na Roho Mtakatifu. Ndipo mtakapoona ishara kubwa na miujiza zitaifunika dunia. Ndipo njia ya watakatifu itaonekana wazi. Ndipo mtasikia parapanda italia. Malaika Mikaeli na wengine saba watapuliza parapanda. Ndipo wengi watakusanyika mbele ya kiti cha enzi. Ndipo tutaitwa mataifa na mataifa. Yohana akasema, tazama naliona kila kabila, kila lugha na kila taifa. Ina maana Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo zilionekana mbele ya kiti cha enzi. Wamekusanyika, wamevaa mavazi meupe, wamesafisha njia zao, wamesafisha matendo yao kwa maneno ya mwana kondoo. Nami ni mwana kondoo asemaye na wewe, nami ndimi baba yenu ninyi wanadamu. Gairini dhambi zenu, ni dhambi zinawatenga na Mungu. Mungu sio muovu, Mungu sio mbaya, bali ni dhambi zako.
Kwa nini kujiita mwana wa Mungu wakati unatenda machukizo? Kwa nini kujiita mwana wa Mungu wakati huna roho huyo Mungu? Nani baba yako ambaye hata huna DNA yake? Nani baba yako ambaye hata huna DNA yake? Hosa la kaila Yesu Masia. Roho Mtakatifu ayaambia makanisa, nyosheni mapito yenu, nyosheni vinara vyenu nisije nikaviondoa. Haleluya. Nyosheni mapito yenu. Asiye na Roho Mtakatifu amtafute Roho Mtakatifu. Nyinyi mkipimwa DNA yenu na ya Mungu hakuna. Mungu sio baba ya wenye dhambi. Ni baba kwa waliotubu. Kama angekuwa baba yako kwa dhambi zako, angekuwa amekupa Roho Mtakatifu katika dhambi zako na hangekutupa kwenye mateso ya milele. Mnadhani jehanamu ni pa kupenya meno? Jehanamu haielezeki kwa fahamu za wanadamu. Ndio maana Mungu hakutaka kuelezea jehanamu kwa Biblia, maana huwezi kuielewa, wala mbingu takatifu. Roho Mtakatifu ndio DNA. Ndio maana wewe ukijawa na Roho, ukiona mtu ambaye anahubiri akiwa amejawa Roho Mtakatifu, utasisimka. Maana gani? You share the same DNA, the same blood group. Roho Mtakatifu ndio damu. Ninyi bado mko kwa damu za ukoo, mko kwa madhabahu ya makanisa yenu ambayo ni maovu kuliko ya familia. Nawaambieni, njooni kwangu ninyi mlemewayo na mizigo, njooni mimi niwapumzishe, asema Bwana. Njooni niwapumzishe. Unakanza kanisani unasema umeokoka. Mungu gani ambaye ana watoto wagonjwa kanisani? Uneni kwa lugha. Hata hujui ubatizo wa maji mengi ni dhambi, unasema una Mungu. Kuna Mungu wawili, si ajabu kuna wawili. Huyu wako tunamjua, alikuweko mbinguni, akaleta dhambi ambazo amekupa mbinguni, na ubiri kwa upanga. Haleluya. Wale wanaosikiliza wanabadilika. Huanga naongea na wanangu kwa simu, huanga na staajabu, maana hata nawahubiria kwa sehemu tu. Roho Mtakatifu anafunua vyote. Akisoma maandiko unaona kitu alichokiona ni kitu ambacho mimi tu ama mtu aliye na tabia kama yake takatifu angeiona. Wewe unasoma tu unapita, ndipo Bwana akawaambia, ndipo Bwana akawaambia, lakini huoni Biblia ikusaidii kitu. Imekuwa kitabu cha hesabu kwako, na wakati ndio unapinga. Si wa hukumu wanangu, nataka muokoke vizuri. Hata kama unipendi, si uanze tu kuomba, si usome Biblia vizuri basi. Si usome tu vizuri Biblia na uitumie vizuri, uombe huko, uone kama utapata Roho Mtakatifu. Ni upuzi tu wako. Na kudhani kwamba ndio ukimsikiliza mtumishi, hata hao watu waongo hao ni torati. Paulo aliipinga torati, Wayahudi wakadhani Paulo ni muongo. Sasa hivi nani amejulikana? Mimi sistuki, najua ninachokifanya, wala mwanadamu anitishi. Chombo kitamtishaje mfinyanzi? Haleluya! La DNA ya Mungu iko wapi kwako? Nikikuuliza, Mungu akimwokoa mtu huwa anaacha alama kwenye maisha yake. Alama ya Mungu iko wapi? Unaweza muambia mwenye dhambi na alama ya Mungu, where is it? Nyinyi mnasema mmeokoka, mmeokoka. Mwenye dhambi akikuuliza uokovu wako uko wapi? Nionyeshe uokovu wako. Utamuonyesha? Huna. Uokovu lazima tuingie katika lugha za malaika. Najua ni upanga, kwa maana lugha hazipokelewi kijinga kijinga. Lugha lazima Mungu apime ndani na nje ndio ulipuke. Na Roho Mtakatifu na kufunza kitu cha ajabu. Roho Mtakatifu ni roho yako. Lakini kinachozuia isikuwe Roho Mtakatifu ni kwamba ni chafu. Haya maneno ninayoyazungumza ndio yanasafisha hiyo roho yako. Ikikuwa safi utalipuka kwa lugha. Si mnasikia haya, Mungu alikujua kabla uende tumboni mwa mama yako, maana kuna mahali ulikuwa kabla uingie kwa tumbo.
Mahali ulikuwa huko ndo mbinguni, lakini kumbukumbu imefutwa. Lakini mwana wa Adamu ana kumbukumbu hiyo yote. Ndio maana mimi naweza nikaelezea dunia ambayo inakuja, Yerusalemu mpya, mpaka kila kitu kilivyo Yerusalemu mpya. Heka sebremasi. Lakini wewe umefutwa kumbukumbu. Yaani maana kabla kuumbwa kwako ulikuwa katika umilele wa Mungu. Mwanadamu alikuweko mbinguni. Haleluya. Mwanadamu alikuweko mbinguni. Lakini kwa sababu ya dhambi, sio kwamba kuna kitu inakuingia kweli. Si unaanza tu kuomba, ukianza kuomba, ukianza kuomba, unaanza kuwa mtakatifu, mtakatifu, utaanza kuhisi tofauti. Ina maana roho yako ikisafishwa tu, basi haya maneno pia yanajaa ndani ya roho yako. Roho yako inageuka kuwa Roho Mtakatifu. Alelese kayamasi. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Neno ni nani? Naye neno alifanyika mwili tukauona utukufu. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana mwili ni neno. Kila mtu ambaye ana mwili ni neno. Na huyo mtu alikuwa kwa Mungu, na huyo mtu alikuwa ni Mungu. Ndio maana Biblia inawaita ninyi ni miungu. Ina maana hamji. Haleluya, haleluya. Na wafumbua ufahamu. Ina maana hamjijui tu, lakini ninyi ni mijitu ya ajabu. Ninyi ni mijitu ya imani ya ajabu. Ninyi ni miungu. Halese kayamasi. Baba yangu ndiyo baba yenu. Haleluya. Mimi ni ndugu yenu. Jijue, jijue. Ndio maana Paulo anasema ile roho iliyomfufua Kristo toka kwa mauti ndiyo roho iliyo ndani yangu. Naweza nikafanya chochote. Jijue tu. Mungu anatenda yoyote yaliyo juu ya fahamu ya mwili huu. Mungu anaweza akatenda kwa neno linalotoka ndani ya kinywa cha mwana wa Adamu. Ninyi nyote mwafunguliwa katika magonjwa yenu na madhaifu yote. Roho awafungua, awafanya kuwa viumbe vipya, na chombo cha dhahabu kimiminwe dhahabu ndani yake, ndio Roho Mtakatifu. Asa ya mata ya mara mate hora ya sekali mori maya hale selama ya yanari mole maya rikolaya yeseri ala maya siora kaya limari mala ya yasima lana ya sekaya si. Haleluya. Lazima unaenda wapi? Baada ya kuishi maisha haya utaenda wapi? Ukitaka kujua kuna mahali unaenda, ukitaka kujua ukifa utaenda kwa Mungu, Mungu huanza kukupa vitu vya huko kwake. Anakupa roho wake. Kwa sababu wewe hujui njia ya kwenda kwa Mungu. Si ni ukweli? Hujui njia ya kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo wewe kutembea paka kwa Mungu, lazima uwe ndani yako na kitu kinachojua njia ya Mungu. Ili ukikufa hicho kitu bado kiko na wewe, kitakutembeza hiyo njia paka ufike kwenye jiji la dhahabu. Si ndio? Lakini kama huna hicho kitu, utajuaje direction? Jiulizeni hilo swali. Na maana roho wangu akae ndani yenu. Mimi najua kwa Mungu. Mimi najua jiji la dhahabu. Roho wangu akiishi ndani yenu, ninyi mtajua kama mimi nijuavyo. Nataka mkuwe kama mimi kila kitu. Nataka mfanane, utakatifu wenu uwe kama mimi. Sipendi kufoka, lakini kanisa limepotea. Ukitaka kumrudisha mtu aliyepotea sana vizuri, lazima uwe mkali. Akishasonga vizuri, amefikia mahali pazuri, utakuwa mzuri kwake. Ndio maana mimi huwa nawafokea wenye dhambi, lakini mtu ambaye ameokoka siku zote napenda awe na amani na furaha ndani yake. Haleluya. Usistaajabu kwa kuwa mimi siitangui torati. Kwa hiyo watu watasema, kwa nini wewe sijui unasema ni Kristo? Maandiko anasema wakati ambao alisema Baba, litukuze jina lako, sauti ikatoka mbinguni ikasema kama ngurumo. Hicho ni kitabu cha Yohana hapo, kama Yohana ama Mathayo. Kama ngurumo, kitabu cha Yohana ama Mathayo. Kama ngurumo ikasema, Nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Hapo ina maana amelitukuza muda mfupi uliopita, ambaye ni Kristo wa mataifa. Nitalitukuza tena ni muda ujao ambao ndio mimi nitashuka tena kwa jina la yule Mwibrania. Haleluya. Nitashuka tena kwa jina la yule Mwibrania. Ina maana yeye ni Yeshua, mimi ni Yashua. Matendo yake ndo matendo yangu, tabia yake ndo tabia yangu, miujiza yake ndo miujiza yangu. Utakapo mweneke Masihi, miujiza yangu itazidi yake tu kwa kiasi, na hata muda wangu wa kukaa duniani. Haleluya. Lakika masiki rimandre wasaite. Haleluya. Lakini mukinielewa mimi kama mlivyomuelewa, haleluya, na hata mpitilize, mtakuwa sawa. Maana yeye katika ufalme wangu ni kuhani. Sikiliza hii sentensi. Yeye ni kuhani mkuu kama Waibrania 8 inavyosema, katika ufalme wangu. Danieli 8, sijui ni Danieli 8 kuanzia penyewe. Maandiko inasema ya kwamba Danieli akasema, tazama nilimuona mwana kondoo. Mwana kondoo ni mwili. Mwana kondoo ana pembe mbili. Pembe moja ilikuwa ndefu kuliko ya kwanza. Mnanielewa? Danieli 1, enda usome tu Danieli 1 uteremke kidogo. Pembe mbili zimemtoka huyo mwana kondoo. Yaani mwili wa kondoo na kuna pembe mbili. Mwana kondoo ni nini? Mwana kondoo ni kanisa. Maandiko yanasema mwana kondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Na mwana kondoo ni nani? Anasema livunjeni hili hekalu nami nitalitengeneza. Yaani yeye ndiyo kanisa. Mwana kondoo. Kwa hiyo kanisa lilionekana likuwa na pembe mbili ndefu. Moja ilikuwa ndefu sana kuliko nyingine. Haleluya. Lakini hii ndefu sana kuliko nyingine ilizuka ya mwisho. Yaani ilitokeza ya mwisho. Hiyo ina maana gani? Pembe ndefu inamaanisha highly exalted or glorified. Yaani glorified inamaanisha kuna mmoja alikuwa na utukufu sana kuliko mwingine. Mwana kondoo ni mwili. Ina maana mara ya kwanza Mungu alitokeza katika mwili katikati ya Waibrania akawaandaa. Mara ya pili anatokeza kwenye nchi ya uvumi wa mabawa, lakini anatokeza kwa utukufu mkubwa sana kuliko huu. Ndio maana nawasisitizia kwamba huyu mwana wa Adam wa Waibrania Yeshua ni kuhani katika ufalme wangu. Ina maana who is the president of the world sasa hivi? Kuna rais wa ulimwengu mzima, alafu chini ya maidara hapo, baada ya rais huyo kuna idara inayosimamia makanisa dunia nzima. Yaani huyo mtu ambaye anasimamia makanisa ni kama tu New World Order ikitokeza, si kutakuwa na mfalme, kisha kutakuwa na kiongozi mfalme mwingine na kiongozi anayetawala makanisa yote, si ndio? Kiongozi anayetawala makanisa yote. Hivyo ndivyo ilivyo huko mbinguni. Lakini huyo kiongozi huyu yuko juu ya huyu. Ndio maana mwana wa Adamu akasema mimi ni Bwana wa Sabato. Kesapati masida. Mimi ni Bwana wa Sabato. Ina maana on the Sabbath day yeye ndio kusema. Lakini kuna Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday hivyo. Hizo siku zingine kuna Lord of that day. Kwa sababu alisema mimi ni Bwana wa Sabato. Sasa kuna Bwana wa siku nyingine hizi, naye ndo huyu atokaye kwa mataifa. Wakupinga watapinga. Watu watasema, wewe ni mpinga Kristo. Kwa nini unasema? Mimi sikufichi, mimi ni zaidi ya Mwibrania. Haleluya. Mungu ni shahidi, ukikubali ukatae, I don't care. Nimekuambia ukweli. Siwezi kukupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa.
Hakuna penye tutapelekana, hakuna penye tutasaidiana. Haina haja tudanganyane. Haleluya! Na wafunulia siri za ufalme. Mwibrania alipotokeza swali dhani amechanganyikiwa. Swali dhani anapinga Biblia, ndio maana wakampiga. Walikuwa wanaokota mawe, anaanza kuhubiri, wanamsukuma nje ya kanisa, maana wanasukuma hii ni injili mbaya. Yaani mwana wa Adamu. Na mwishowe walisema nini? Hakika huyu ni mwana wa Mungu. Na hata pia mimi si eti nitahubiri tu alafu nikufe. Mimi nitatenda miujiza mikubwa sana. Nitaipiga dunia hata kwa giza, kwa masiku hakuna jua, mchana na usiku. Nitaleta mapigo makubwa dunia nzima ipate kujua kwamba huyu ni mwana wa aliye juu na huyu ni baba katika mwili. Mungu alifanya hivyo ili mnaponiamini mimi mmemwamini yeye, maana mtaishi na mimi. Nawafunza mambo ya ajabu, lakini mtaelewa wanangu. Jiulizeni, nimejuaje nchi ulimwengu ujao una nchi 144 na una makabila 144,000 tribes. Kila nchi ina kabila 1,000. Ndio maana watu wanazungumza kwa lugha tofauti, maana ni lugha zao za huko. Haleluya! Nimejuaje hivyo vitu? Huko kuna kuoa, kuna watoto, kuna mme. Wale wanasema ni maandiko, ni kwa maandiko. Mungu alimwambia Adamu nini? Lakini huko hakuna kuzaa. Haleluya! Ufunuo inasema sikuliona hekalu kwenye mji ule. Tena inasema hekalu ni mwana kondoo. Ina maana nini? Sikuliona hekalu kwenye mji ule. Tena inasema taa ya mji ule ni mwana kondoo. Huko kuna mchana, kuna usiku. Lakini wanasema hakuna mchana, hakuna usiku. Waliandika wapi? Na wapeni siri. Lakini huko huwezi kufika bila utakatifu. Unaanza kuwa mtakatifu kwa Roho Mtakatifu, na unaanza hapo, ndo umeanza safari. Utajuaje una roho? Wakati ukinisikiliza na masomo yanakuingia ndani yako, una roho, lakini hajafika viwango vya kunena kwa lugha, lakini yako. Kwa sababu mtu ambaye hana roho hanielewangi, anaonanga nahubiri vitu viko juu, nahubiri vitu zingine zinakataa Biblia. Hakuna huyo anapinga Biblia, jua huyo ni wazimu wa kiroho. Lakini ukiwa wa kweli kabisa utaona kwamba ai, naelewa somo zuri, somo zuri. Yaani maana una roho, ukianza kwa lugha basi. Sijali watu wananiambia Roho Mtakatifu akushuhudii. Huyo roho mjinga anishuhudie mimi. Nani amekwambia nashuhudiwa na vipandikizi vya mashetani waliojigeuza kuwa malaika wa nuru kunishuhudia mimi? Mimi sishuhudiwi na wanadamu, sipati utukufu kwa wanadamu. Ndio maana huwa nahubiri nikiwa strict. Sipati utukufu kwa wanadamu, mimi natukuzwa na Baba. Hamjasikia mara kadhaa nikisema, Baba, utanitukuza kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe tangu mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Maana Baba ndiye ananitukuza, sio ninyi. Mimi nawaandaa muwe vizuri. Mbona huwa haujiulizi? Mungu ni kama Mungu yuko kwa nyumba. Wewe unazunguka tu hapo nje. Ati anasema nini? Nani amesikia amesema nini? Nani amesikia amesema nini? Hebu niambie amesema? Sijamsikia amesema. Na unazunguka tu na mlango umefunguka, unazunguka tu hapo nje. Unazunguka tu hapo nje. Ati amesema nini? Unauliza wanadamu. Usizunguke zunguke ukiuliza Mungu anasema nini. Panda juu juu usikilize Mungu anasema nini. Usizunguke zunguke ukiuliza Mungu anasema nini. Panda juu juu muulize Mungu, sikiliza Mungu anasema nini. Usizunguke zunguke, usizunguke ukiuliza wanadamu Mungu anasema nini.
Usizunguke zunguke kwa watumishi. Hiyo ndio kuzunguka kwa watumishi. Mara umeenda kusikiliza Koskazi, umeruka Promova, umeruka Mtume Mishak, umeruka kwa Ng'ang'a, umeenda kwa Ezekiel, umeenda kwa Wore, natafuta muujiza wangu. This is a generation that is full of miracles. This is a fallen generation based on a prophetic gospel. That is evil gospel. Hallelujah, hallelujah. Usipitepite nje, ingia ndani ya safina, alafu usikilize mwenyewe vizuri. Nataka kila mtu akuwa anaongea na Mungu. Sina haja ya mambo mengine. Hapo ukijawa na Roho Mtakatifu, hata kama nakuchukiza, sasa utaingia Jerusalem kama nakuchukiza? Utaniona nimekaa mbele ya kiti cha enzi. Kutakuweko na viti vitatu na vitabu vitatu. Kuna kitabu cha mataifa. Hapo katikati kutakuwa na Spirit of the Father. Kuna mwana wa Mungu wa kwanza, mwana wa Mungu wa pili, Baba katikati. Hapo ndo wanasemanga ati utatu mtakatifu. Hapana, kutakuwa na mwana wa Mungu wa mataifa, nitakuwa upande wa kushoto wa Baba, upande wa kulia atakuwa yule Mwibrania, huku mimi. Hapa kutakuwa na Spirit of the Father. Hallelujah. That is the great white throne judgment. Mataifa yatakusanyika. Ukipingana hapa mataifa mtahukumiwa kwa maneno yangu mimi. Mataifa, Waibrania kwa maneno ya huyu. Na hata mataifa pia, huyu alizaa Torati. Mtahubiriwa watu ambao walikufa kabla nije duniani kuanza kuhubiri, watahukumiwa kulingana na Mwibrania. Wale ambao ninyi ambao mnaniona mpo, mtahukumiwa kwa maneno yangu. Na kutakuweko na Baba. Baba ni nani? Ni roho, roho ya roho, hata sio maajabu. Muone tupo hapo wawili, kiti kipo hapo, ninyi mmekusanyika mbele ya kiti cha enzi. Mwibrania akawaambia nini? Ondokeni kwangu enyi mtendao machukizo. Haleluya. Wengi watalia, Bwana Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako? Nami nitawaambia ondokeni. Ina maana yeye ndiye atahukumu, nami nitahukumu kwa maneno ya kinywa changu. Mungu ana baba, Mungu ana mama, Mungu ana ndugu, Mungu ana dada. Kwa Mungu hakuna relationship. Hapo kuna tu utakatifu ndo unakuunganisha naye. Ukiwa mtakatifu unakuwa ndugu yangu, nami unakuwa na furaha ndani yangu kama mimi nilivyo ndani ya Baba. Jiulizeni, hii injili inayohubiri ilitoka wapi? Kwa nini nafafanua maandiko tofauti? Jiulizeni hilo swali. Kwa nini nakaa kwenu kufafanua tofauti? Ni kwa sababu gani? Kwa nini naelewa tofauti? Nini kilinifanya? Ni kwa sababu mimi najua Biblia, maana mimi ndimi neno aliyefanyika mwili, mwana wa aliye juu, nami ni yule aliye juu. Maana kinachohubiri ndani yangu, niliwaambia mambo matatu. Huu mwili ndio mwana, roho yangu ndio Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wangu ndio Baba. Kwa hiyo Baba makao yake ni mimi. Maana ukiniona umemwona Baba. Maana Baba ni roho ya roho, mwana ni roho. Haleluya. Nadhani mbarikiwe kwa hayo machache. Mwangaza umesumbua, ila mambo yatakuwa tu sawa. Ujumbe ndio upate ujumbe. Mambo mengi achana nayo. Asanteni sana. Mkabaki salama. Asante. Ngoja kwanza niombe. Baba, wale ambao wamekuja kwangu wamevutwa na wewe, nami nimepata furaha ndani yao kama wewe unavyonifurahia, nami nawafurahia. Naomba upate kuwajaza Roho Mtakatifu, Roho atokaye ndani ya kinywa changu akawaingie na kuwafurika, na wapate kunena katika lugha za malaika. Naomba Baba uwafunulie kweli yote, wapate kujua ya kwamba mimi ndimi wewe, na wewe ndimi, na wewe ndiye mimi. Hapo mwanzo tulikuwa pamoja, e Baba. Kwa utukufu ule ambao nilikuwa pamoja nawe, e Baba, uwatukuze wao katika mimi, Nami nipate kutukuzwa ndani yako. Baba Mtakatifu, uwafanye watakatifu. Nimeshuka kutoka juu ili niwafanye wote wenye mwili wawe watakatifu, kama wewe Baba ulivyonifanya mimi mtakatifu. Amani yangu iwe juu yao kama amani yako ilivyo juu yangu, na ujasiri wangu uwe juu yao, na roho yangu iwe juu yao kama roho yako ilivyo juu yangu, na ujasiri wako. Ase pripai kaitiribasaila aisa masiari aiti masai.